Naam, assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia nichukue fursa hii pia kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote popote pale ambapo upo Muislamu duniani kote, nikutakie heri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Mikasa na jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko na mama ambaye ana mkasa, ana historia moja nzito sana. Mama huyu yeye alikuwa ni mtafutaji jasiri ambaye alifanya vitu vingi sana, alipita njia nyingi sana kiasi ambacho mpaka kutoa makafara ili mradi tu aweze kupata mali. Ameweza kupita kwenye migodi na sehemu nyingi sana za utafutaji wa mali, na leo tuko naye hapa, tutazungumza naye mengi ambayo yeye ameyapitia na atatusimulia hapa, na tutaweza kujifunza kupitia yeye na tutaweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea na vimewatokea watu. Habari yako mama?
Nzuri za kazi.
Nzuri, kwema.
Kwema tu za huko.
Nzuri tu, habari za hapa?
Nashukuru Mungu, karibu.
Ramadhani vipi, inapanda?
Imepanda kwa kweli.
Ndio.
Imepanda, nashukuru Mungu.
Sawa. Sasa tulizungumza kidogo kabla hatujaanza kushutu, kwa unaniambia yale matukio yote ambayo ulikuwa umeyapitia na nini. Sasa kwa faida ya yule ambaye anatutazama pale, labda tungeanzia mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa, ulikuwa ukiishi wapi? Maisha yalikuwaje? Ulikuwa ukiishi na nani mpaka safari yako ya kuelekea katika hayo matukio yote ambayo umeyapitia?
Nashukuru. Mimi naishi Dodoma Makulu, kijiji cha Makulu. Na nimesoma pale mpaka la 7.
Ndio.
Na nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Lakini nao walikuwa hawana uwezo wa kusema kwamba waniendeleze katika masomo. Na mimi msichana nikawa nimesoma sijafaulu kwa kweli. Nikawa nimekaa pale kwa nikampata kijana mmoja tukadanganyana danganyana hapo. Mimi bahati mbaya au nzuri nikapata ujauzito. Yule kijana akawa naye yupo tu kwa wazazi wake. La kufanya pale hatuna. Mimi sina kazi, wazazi wangu wako ovyo ovyo, maisha magumu. Yule bwana kazi zake ngumu anazofanya, mara leo kapata kubeba mizigo, mara leo kuna kazi za matofali, mara hivi. Basi tumekaa kaa hivyo hivyo kishida shida pale nyumbani, na mimi bahati nzuri au mbaya nikajifungua. Nikawa naendelea hivyo hivyo na maisha na wazazi wangu, na yule kijana ananisaidia akipata, siku nyingine hakuna, tunalala njaa hivyo hivyo, mateso mateso. Basi katika kukaa kaa katika utafutaji utafutaji, siku moja wakaja wenzake, marafiki zake yule bwanangu niliozaa naye.
Lakini mlikuwa mnaishi tu, hakuna ndoa?
Hapo hakuna ndoa. Yule kijana akawa anaishi kwa wazazi wake na mimi kwa wazazi wangu. Tunakutana tu, anakuja nyumbani hivyo kwa kujiibaiba, japo familia inamfahamu kwamba nimezaa naye, lakini alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu hajatoa barua, hajanioa kutokana na maisha yake magumu. Kwa hiyo ndio tukawa tunaishi hivyo, na mimi ninaenda kwao kwa wazazi wake hivyo hivyo kwa aibu aibu. Basi siku moja tumekaa kuna vijana ambao walikuwa wamesoma naye wakapita kama watatu hivi, wakatusalimia, bwana vipi za hapa? Nzuri, za masiku, salama, mbona hamuonekani wenzangu? Wakasema sasa wenyewe tunakushangaa. Yani anaambiwa huyo baba watoto wangu, sasa tunakushangaa, sasa tunapita huko tunahangaika, kila tukirudi kijijini tunakukuta wewe upo tu. Nasema na mimi nipo tu hapa nahangaika hivyo hivyo, lakini ndio hivyo bado sijafanikiwa. Akasema basi ngoja tuondoke, tutakucheki baadaye. Tunaenda zetu huko kutembea. Yule baba watoto wangu akawaitikia sawa. Kweli bahati nzuri au mbaya wale vijana wakarudi. Tukakurudi pale wakamwambia, bwana sisi wenzako tuko machimbo. Hasa bwana wangu mimi machimbo hajui machimbo manake nini?
Yani hajui masuala ya machimbo.
Hajui masuala ya machimbo. Sasa anauliza machimbo, machimbo ndio ya nini? Wakawa wanacheka pale sana, mimi niko pembeni nawasikia. Wanasema machimbo, wewe hujawahi kusikia watu wanaenda machimbo kwa wanatoka na mali, madhahabu, manini Migodini huko kunaitwa.
Migodini.
Wanamwambia yule bwana, akasema nimeshawahi kusikia lakini nyewe mna hatari kweli.
Wasema hamna, ndo mwanaume anatakiwa utoke ukatafute uhangaike. Hatari kweli zipo, lakini ndo hivyo, unakaa unamuomba Mungu. Sema haya, kwani mnaondoka lini? Sema sasa tutakwambia, uko tayari kwenda? Sema haya, nitajitahidi basi kuja niongee na familia, kama wataniruhusu itabidi tutoke wote. Haya, sio kaka, kama siku mbili tatu kweli wale vijana wakapita. Lakini kabla ya kupita, mimi nikamwita mwenzangu, nikamuelekeza, nikamwambia bwana, inabidi mimi nimewasikia rafiki zako walivyokuwa wanaongea pale, unaonaje ukaambatana nao ukafuatana nao? Akaguna akasema mke wangu mimi kweli natamani kwenda, maana hao vijana mmoja yule ana gari, mwingine ndo anajenga nyumba haijaisha, ila mimi naogopa sana, nasikia huko watu wanakufaga huko. Mimi nikazidi tu kumwambia Mungu yupo, utaomba Mungu na mimi nakaa na kuombea Mungu, utaenda utarudi, mbona wenzako wanarudi? Mimi naogopa sana bwana. Basi ikawa siri yangu mimi na wewe baba watoto wangu. Kweli baada ya siku mbili tatu wale jamaa wakapita pale. Sasa sisi ndo tunajiandaa hivyo, kesho tunaondoka. Basi mimi nikaendelea tu kumshawishi, nenda nao baba watoto, nenda, Mungu atatusaidia. Yule bwana akasema kama ndo hivyo twende wote,
Yaani muongozane wewe na yeye.
tuongozane mimi na baba watoto.
Ina maana yeye alikuwa anafanyaje sasa kazi ngumu na mtu muoga hivyo mpaka akaongozane na mwanamke kwenye mambo ya utafutaji wa migodini?
Basi tu yeye mwenyewe roho yake anasema maanake anaogopa labda atakufa, labda sijui
Au alikuwa anakupenda sana sasa hataki kukuacha?
nyingine wivu, si unajua tena pale vijana wanamtania tania sijui nini. Na hata wale marafiki zake walimwambia au unaogopa kwenda huko mwache shemeji nini? Basi akaniambia inabidi tuondoke wote. Mimi nikamwambia taondokaje wote? We nenda ukatafute, mimi nipo hapa nalea mtoto. Akasema haiwezekani, mtoto huyu inabidi wewe muache tu.
Alikuwa na umri gani wakati huo mtoto?
Mtoto alishaacha kunyonya na miaka 3. Akaniambia mtoto mwache kwa mama hapa, lakini mama usimwambie chochote, kwa sababu ukimwambia tu kitu chochote mama atakataa, kwa sababu watu wengi tunasikia wanadondokewa huko na magema si manini. Kwa hiyo fanya hivyo. Basi na mimi nikakaa nikafikiria, roho inaniuma, mwanangu bado mdogo, nitafanyaje? Basi nikatoka pale mimi jioni nikamfuata rafiki yangu mmoja kidogo, yeye kwao wana hela hela. Nikamhadisia, nikamwambia mwenzako nataka nisafiri, lakini nataka nimwache mwanangu, sasa hela hata kumnunulia nunulia vitu sina. Basi yule dada ana huruma sana, ni Mkristo. Akaingia ndani kwao, akatoka na pesa, akaniambia hizi hapa nakupatia. Nikashukuru kweli. Nikaenda nikanunua vitu vya mtoto vyote, nikamnunulia mama chakula ndani, yani viroba vya unga, nikanunua sukari, chumvi, yani kila kitu, kwamba mama mama asiteteleke kwa wiki mbili zile ambazo sisi tumetoka pale ndani.
Mahitaji yote muhimu.
Basi tukafanya safari, tukaenda Morogoro, kuna sehemu moja inaitwa Melela. Ndio tukaenda kule, nako kuna machimbo. Tulipofika pale tukakaa, nikakuta mama pale wanapika pika chakula, mama ntilie. Mimi nipo tu, mume wangu akaingia huko kwenye machimbo, kwenye mashimo na wenzake. Basi mimi katika kukaa
Hao wenzake nao walikuwa ni wachimbaji wa mgodi huko Melela huko. Okay.
wakaingia wao. Sasa mimi nikawa siku ya kwanza nimekaa mnyonge mnyonge tu, sina cha kufanya pale, naona wamama pale wanapilika pilika, huyu kashika hichi hichi. Na mimi nikajisogeza taratibu pale kwa mama ntilie, nikajifanya kama nanunua chai hivi, nikakaa na kikombe changu, nikamaliza masaa na tafakari nimwambie vipi yule dada mwenye kibanda. Baadaye nikamuomba Mungu, kapata ujasiri, nikamwambia dada, mimi nimekuja huku mwanamke mwenzio, mimi nina shida. Akaniambia shida gani? Nikamuelezea magumu yangu. Akaniambia haina shida, watu wote tumekuja huku tunahangaika dada. Kwa hiyo wewe saidia saidia tu hapa kazi za mama ntilie, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi napika hapa, unaweza kuchoma chapati, sijui unaweza kufanya hivi. Nikamwambia mimi nitajitahidi, nitafanya kazi zote, kwani kwa naosha vyombo, fika jioni yule dada ananilipa 3000. Hivyo hivyo naosha vyombo, namsaidia kupika, na baba watoto wangu yuko huko chini anaendelea kuchimba. Ghafla akaja, kuna wageni wakawa wanakuja pale tofauti tofauti.
Akawa anakuja dada mmoja na kaka mmoja pale kula tulipo sisi tunapofanya biashara. Akawa anapendelea kuja kuja. Ghafla kuna siku nikawa namsikia anaongea Kilugha kwenye simu. Sasa mimi nikashtuka nikasema kumbe huku huku na ndugu zangu wapo.
Alikuwa anaongea kilugha cha kwenu, cha kinyumbani.
Alikuwa na cha kinyumbani. Sasa mimi nikashtuka, roho ikafanya pa, nikasema kumbe siko mpweke. Kumbe paka na wenzangu wako huku. Basi dada alivyomaliza kuongea na akawa mwenyewe ananipenda, akija lazima aniite, anapokula anapomtengea ananiambia kaa hapa. Tukawa tunaongea maneno tofauti tofauti, tunaongea Kilugha na yeye ananiita mdogo wangu, dada.
Mnaongea kilugha sasa.
Akanishangaa sasa, mbona kumbe ndugu yangu kabisa. Nikamwambia mbona upo huku? Nikamweleza na mimi shida zangu, nikamwambia nipo huku mimi niko hivi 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 na matatizo, kwa hiyo nimeamua kuja huku mimi na baba watoto wangu kutafuta, ndio maana tumefika hapa. Akasema yani mpaka nakuonea huruma. Akaniambia sawa, kwa heri. Dada akaondoka. Katika kuondoka na mimi bado naendelea pale kazi, nikawa naendelea hivyo hivyo. Kikaa siku mbili tatu, yule dada anakuja, anafanya shughuli zake, lazima aje kibanda. Vibanda vipo vingi na watu wengi wanaofanya biashara ya chakula, lakini akawa kama amepazoea pale kwetu, na mimi namhudumia kama ndugu yangu. Sasa tunafurahi, anakula, lakini stori zake bado kila akikaa ananionea huruma. Basi yule dada kila akija pale tunazungumza, akikaa anasikitika, namwambia vipi dada? Anasema da, roho inauma sana kukutana ndugu yangu huko polini, alafu unahangaika unateseka hivyo. Kwa hiyo umesema umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na baba watoto wangu. Ah, mmezaa watoto wangapi? Nikamwambia mmoja tu. Kwa hiyo mtoto umemwacha na nani? Nikamwambia nimemwacha na mama yangu. Napo sijamwambia kama anakuja huku kufanya kutoroka. Da, basi yule dada ndo kazidi kuumia. Kumbe umetoroka umekuja huku? Nikamwambia eh. Sema da, mimi ndo kazi zangu, mimi mtafiti. Kwa hiyo kama mtafiti, kwa hiyo umesema toka mje hapa hamjapata chochote? Ni kama wa migodi.
Yeye ni mtafiti wa mambo ya madini.
Akaniambia kwa hiyo toka mje? Nikamwambia toka tuje hatujapata chochote. Akasema da, kwa hiyo mimi mwenzako, mimi kazi yangu nishazoea huku maporini na kuna baadhi ya migodi nishaitembelea, basi kama nitakuwa niko tayari nitakusaidia, nitakuchukua. Nikamwambia nitashukuru sana. Basi akaniambia basi uzungumze na mwenzako kama atalizika. Nikamwambia haya, nashukuru sana. Kweli yule dada akaondoka, na ile siku alivyoondoka Mwenyezi Mungu akasaidia huko ndani kwenye mgodi wakachimba, akapata donge la dhahabu. Pata donge la dhahabu, wakaanza kupigana huko ndani, haifai.
Na mume wako naye akiwemo.
Na mume wangu akiwepo, wanapigana na kugombania lile limali, yani wanapigana huko, yani wamekatana katana, mmoja nusu afe. Kutoka mume wangu yuko hoi. Nikamwambia wewe vipi? Kaniambia ndio hivyo. Huwezi kuamini mke wangu, kuna sehemu nimetifua mimi nimepata mali lakini wameninyang'anya. Ndo kama hivi unavyoniona, yani makovu makovu. Mimi nikaanza kulia pale. Nikamwambia vumilia hivyo hivyo, Mungu atatusaidia. Lakini kuna dada mimi nimezungumza naye, akasema yeye mtafiti, kuna baadhi ya migodi ameshaitembelea tembelea, akasema anaweza akanisaidia. Kweli mke wangu? Kweli? Nikamwambia yeye kweli. Basi bahati nzuri au mbaya, asubuhi kumekucha, yule mwanamke akatokea tena, akaniuliza vipi, umejiandaa uko tayari? Nikamwambia yeye. Akaniambia basi ndo safari hiyo leo. Nikamwambia sawa. Akatoka akanikabidhi mabuti nikavaa pale. Sasa sina uzoefu wa kuvaa mibuti ile, ndugu mtangazaji, miguu inauma ganzi, nikawa natembea kwa shida, poli kwa poli, kuna tisha. Lakini wakati natoka pale, ndugu mtangazaji, kwa yule mama ntilie, nilichoma maandazi nusu kiroba
Kujiandaa na safari.
kujiandaa na safari, maandazi mengi. Nikawa mimi ndo mbebaji mkubwa wa vile vyakula vidogo vidogo, maji kabeba maji, mume wangu kabeba dumu lile la nani lita 25, anajitwisha, anapokezana na wenzie maji ya kunywa.
Mlikuwa mpo wangapi sasa hiyo safari kuelekea huko?
Mimi nilikuwa niko na mume wangu na yule dada akawa na wenzie kama watatu hivi, walikuwa kama wanne na sisi wawili, jumla sita. Basi tukatoka pale kwenda mbele, ni usiku, kuna tisha ndugu mtangazaji, yani unatakiwa uwe na moyo. Basi kufika pale, bahati nzuri yule mtafiti akawa yuko haya madude yanayoitwa sijui mahema, Akalikunjua kama likibanda hivi. Basi ndo tukaingia mle tukajipanga hapo wote sita tukalala.
Polini.
Polini kuna tisha, mimi silali nalia, nasema leo ndo tumekwisha leo. Maisha gani yani leo yatafuta mimi, bora hata ningemwaga mama yangu na mtoto wangu. Mume wangu ananiambia wewe usilie, Mungu yupo atatusaidia. Huko polini mtangazaji, madudu yanalia huko, matembo, masimba yanaunguruma, yani wanasogea kabisa. Bahati nzuri wamechoma moto mkubwa pale nje, kwa hiyo wale wadudu pale karibu wetu hawafiki, lakini mimi wasiwasi wangu naona kama wanatufata sisi. Bahati nzuri nikawa nimepitiwa na usingizi, kuja kushtuka kumekucha. Basi katika kumekucha tukaanza tena safari, tukatembea we, tumetembea, mimi niko hoi, nimechubuka miguu, mapaja yote, naenda napumzika, wananisubiri, tunatembea hivyo hivyo. Yule mtangazaji akaniambia karibuni tunafika. Na kweli katika yule mtafiti, mtangazaji, yule mtafiti basi akaniambia karibuni tunafika.
Yule mtafiti. Sawa.
Na kweli bahati nzuri tukafika.
Mkafika sasa.
Ndo tukafika pale, mimi nimechoka hoi, nimekaa pembeni, wenzangu naona wanachukua chukua mamiti wanakata wanafunga funga pale. Nikamwambia sasa hiyo nini mnatengeneza? Mume wangu ananiambia mimi mwenyewe sijui. Huyu mtafiti ndo kaniambia tuingie hapa tukatekate miti tutengeneze kama vichanja. Naona wanakusanya majani na mimi nikainuka nikawa na mimi nawasaidia kubeba majani tunapanga kwenye vile vichanja. Nasomba majani vikajaa. Baadaye yule mtafiti anatuambia hivi ndo vitanda vyenu, ndo vitanda vyetu. Mimi nikasema ndo tunalala humo. Pako wazi hivi. Kwani usikunjue lile dude tulolalia jana? Akasema hapa haiwezekani, inabidi tulale tu hivyo hivyo. Viko tu chini chini. Kumbuka ndugu mtangazaji, tuko mlimani, alafu huko bondeni huko pembeni yake tena kuna bonge la mto. Sasa mimi nikaona nazidi kuogopa. Basi kwa siku ile hapajafanyika kitu chochote zaidi ya kujenga pale, kujenga jenga, tukapika pika pale tukala, tukalala. Katika kulala tunajipanga mstari. Baba watoto wangu kaniambia wewe usilale huko wa kwanza, jipange hapa katikati. Basi kukawa na wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimi na yeye tukawa watano. Kutoka mtafiti ndo nikalala mimi sasa, alafu ndo baba watoto, tukawa watu sita hapo. Basi katika kulala sasa mwenzangu nikashtuka usingizini saa 11 alfajiri. Nilivyoshtuka pale, nageuka hivi kushoto kwangu, naangalia, naona bonge la kitu linameremeta tu.
Kushoto ambako
Kwanza tulivyofika pale tulipoweka vichanja na kulala, hakuna shuka mtangazaji, ni viroba. Yule mtafiti anasema kila mmoja hapo avae kiroba. Mimi nasema sasa unavaje kiroba dada?
yani kiroba mnakivaa kinachanwa ndo mnavaa ama unafanya?
Viroba hivi akichanwi vile vile kizima kama wanavyoshindilia maunga mle, alafu anashona. Kwa hiyo unavaa kiroba kimoja chini, alafu unachukua kingine unavaa kuanzia usoni, mikono yote unaingiza mle kama marehemu. Yaani hata mkono huwezi kutoa.
Yani kama umevilingitwa umewekwa ndani.
Unajivalisha mle wewe mwenyewe, alafu ndo unajibwaga kwenye sehemu yako ya kulala pale. Kwa sababu yani hupumui wala nini, lakini utapapekecha pekecha kidogo ili upate pa kutoa pumzi. Sasa mimi nikasema mimi si nitakufa hivi, mimi sielewi. Dada akasema kwa ajili ya kujikinga viroba, kumbe mtafiti kila kitu alikuwa nacho.
Hiyo ni kwa ajili ya kujikinga baridi. Viroba hivyo mlibeba wakati mnatoka.
Maviroba kajaza, ndio maana alibeba begi kubwa.
Wewe uliamua kubeba maandazi tu.
Mimi maandazi, maana njaa mtangazaji, nikabeba mimi maandazi. Sasa katika kuvaa yule mtafiti anatoa, kwa sababu wenyewe si wazoefu. Sisi tunashangana na baba watoto wangu. Tukavaa, nakwambia mimi natetemeka wanavyofanya.
Nyinyi mnafuatisha vile ambavyo wao wanafanya.
Vaa, kaniambia wewe dada vaa. Nikavaa. Katika kuvaa na juu namwambia mimi napumuaje, akaniambia subiri. Akaja akanipekecha pekecha puani, nikaanza kupata pumzi. Akaniambia jidondoshe hapo, nikajidondosha, mikono yote ipo ndani, hujikuni mtangazaji wala ufanyaji. Mimi ndo uzidi kuogopa, natetemeka. Basi ndo tukajipanga pale. Tukakujipanga pale, mimi na kawaida alfajiri nashtuka Sasa mimi nikakurupuka alfajiri, nimekaa sijafungua bado nani viroba sijajivua, nageuka tu nawatizama wenzangu tulivyojipanga, naangalia kule mazingira, ukungu mkubwa kama kumenyeshwa mvua, baridi. Sasa kila nikitizama kushoto kwangu, alipoanza kulala yule mwenzetu, naona kitu kinameremeta. Hichi kitu kinachong'aa, mbona tulivyopanga panga hii miti ya kukuwa na kitu chochote na hakuna jiwe lolote lilokuwa karibu yetu, hichi nini? Sasa naogopa hata kuwashtua wenzangu. Nikakaa nazidi kutizama tu ili macho yangu yaanze kupata angalau hata mwanga, maana bado kiza kiza. Basi nimekaa peke yangu hivyo naangalia wenzangu wote wanakoroma. Sasa kidogo nasikia kitu swi kama mtu ambaye amebanwa na limonia. Nikasema kinachofanya swi, kuna mtu hapa keshaugua homa.
Mlio unatoka.
Kimlio kidogo kidogo, hawa binadamu wenzangu wanakoroma kuruku kuruku.
Wako kwenye usingizi mzito.
Kuna usingizi mzito, hamna hata aloshtuka. Kuja kuangalia vizuri, natizama hivi, ndugu mtangazaji, bonge la joka, yaani hichi kindoo ndo useme ukubwa ndo ukubwa, upana wake
Kubwa.
kubwa hilo, kichwa jeusi linang'aa, linamelemeta, sio kung'aa, linamelemeta kama limemwagiwa mafuta.
Lina rangi gani?
Ndugu mtangazaji, mimi sasa pale sikufichi, mimi haja ndogo ilitoka baada ya kugundua kumbe ile mdudu, mimi haja ndogo imenitoka pale pale kwa uoga, natetemeka, nitawaamshaje hawa?
Kwa uoga.
Basi nikachomoka taratibu kwenye kiroba, nafungua kile cha juu sasa, natetemeka, nikapeleka mkono kwa baba watoto wangu, nikamwambia inuka taratibu, kuna mdodo. Wakati huo mume wangu waga anatembea na panga kali sana kwa kujihami, na yule mwingine ndugu ya yule jamaa wa mtafiti yule akawa naye ana bonge la mkuki, ndo walilala wote pamoja pamoja. Baba watoto wangu alivyoinuka, nikamwambia angalia kushoto, akaangalia akasema Kaniambia usipige kelele wala usimwamshe mtu yoyote. Yeye alivyoinuka akachomoa panga lake akamgusa yule jirani yake anaolala na mkuki, akamwambia inuka taratibu, inuka taratibu. Akainuka taratibu, akamwambia angalia kushoto, akaangalia akaguna,
Wakati hilo joka sasa limesimama, limelala, limejiviringita.
limelala limejiviringa, yani limejikunja, utasema tairi kubwa ya magari makubwa, bonge la dude kama litairi. Alafu alivyojikunja kunja kichwa chake ndo akaweka juu ya ule mwili wake, lakini anatizama kule kule tulipolala sisi, pale alipoanza kulala mwenzetu pale, na uwezo ukamshtua, yani ukimshtua tu lile joka ndo linammaliza kabisa. Kwa hiyo sasa nilivyomshtua mume wangu, akamshtua na yule mwenzi wake mwenye mkuki, akaniambia vua kiroba hicho, malizia kuvua cha mguuni. Basi mimi ni mtangazaji nikavua, akaniambia mke wangu, kimbia kimbia, kunakokwenda upepo huko huko, usirudi nyuma, huyu hapo mdudu atanusa harufu, atashtuka, ataamka hapo alipo, kimbia. Na basi mimi nikakimbia mtangazaji, mpaka juu kunapokwenda upepo.
Kakwambia ukimbia unakwenda upepo. Kwa maana ukikimbia hivi, yani ule upepo ukija ananusa, anajua kama kuna kitu.
Ananusa, kuna kiumbe hapa. Basi mimi mpaka mlimani kule natetemeka, nalia mtangazaji, nasema leo wale wote wanatafunwa pale chini. Basi mume wangu namuona kainuka na yule jamaa wameshavua maviroba yao, wale anaogopa kuwaamsha, akanyata na yeye akamzunguka yule nyoka vile unapoelekea upepo, anaogopa asishtuke, akaenda akapiga mara moja kwa nguvu zake zote. Alivyopiga lile joka likakunjuka. Kumbe mimi sijui kule kama alishakata kile kichwa kimedondoka, afu yule jamaa yake na mkuki akawa amekichoma.
Kabla ya hapo kwanza, wakati huo umekimbia, ulikimbia sehemu ambayo sasa unaweza kuona tukio zima linavyokuwa linaendelea.
Naona tukio lakini sasa kwa vile bado kiza kiza sasa. Alafu sasa nimekaa kule juu natetemeka, nalia, najua pale wenzangu wamefanya nini, wamekufa. Lakini nimeona kabisa mume wangu kainua mkono akapiga kwa yule nyoka. Sasa sikuwa na uhakika kama akamkata au vipi, kwa sababu ile joka likakunjuka ghafla, likawa linawapiga piga wale wote walio chini pale, na yeye baba watoto wangu kasimama.